UNICEF yasema Wapalestina zaidi ya milioni 1 wanatangatanga Majian Rafah kusini mwa Gaza. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limetangaza kuwa zaidi ya Wapalestina milioni 1 wanatangatanga bila makazi katika mitaa ya Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa shirika la habari la Palestina la Shahab, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema Wapalestina wapatao milioni 1.300 wakiwemo watoto wasiopungua 600,000 wamebaki bila makazi na sasa wanatangatanga katika mitaa ya mji. Kabla ya hapo, UNICEF ilieleza kwamba ina wasiwasi kuhusu hali mbaya ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza na kutangaza kuwa zaidi ya watoto wa Palestina 10,000 wanakabiliwa na utapiamlo. Hali mbaya ya watoto wa Gaza imeripotiwa katika hali ambayo hivi karibuni nchi 8 duniani ziliamua kusimamisha misaada yao ya kifedha kwa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina, hatua ambayo imepokelewa kwa furaha na utawala wa Kizayuni wa Israeli na kukosolewa vikali na Wapalestina. Wazayuni wanadai kuwa wafanyakazi kadhaa wa taasisi hiyo ya kimataifa walihusika katika matukio ya Oktoba 7 ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Wakati huo huo, Philip Lazzarini, kamishna mkuu wa shirika la UNRWA, amezitaka nchi zilizositisha msaada wa kifedha kwa shirika hilo kufikiria upya uamuzi wao. Lazzarini ameongeza kuwa kusitisha msaada wa fedha wa UNRWA kunahatarisha shughuli zake za utoaji wa misaada na huduma za kibinadamu katika maeneo maalum, hususan eneo la Gaza. Kabla ya hapo, shirika hilo la Umoja Mataifa lilitangaza kuwa zaidi ya asilimia 85 ya wakazi wa ukanda wa Gaza wamebaki bila makazi tangu yalipoanza mashambulizi ya kinyama ya utawala wa Kizayuni dhidi ya ukanda huo, na wengi wao wamelazimika kuyahama makazi yao mara kadhaa. Kwingineko, makampuni makubwa duniani yamekata uhusiano wa kijeshi na Israeli kufuatia mauaji ya kimbari. Makampuni makubwa duniani kote yameanza kukata uhusiano na utawala haramu wa Israeli baada ya uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya haki ICJ mwezi uliopita kwamba mauaji yanayotekelezwa na Israeli dhidi ya Wapalestina huko Gaza ni sawa na mauaji ya kimbari. Itochu ya Japan, ambayo inashika nafasi ya 96 kwenye orodha ya Fortune Global 500 ya makampuni makubwa zaidi duniani, ilitangaza kuwa shirika lake la usafiri wa anga linamaliza mkataba wake na shirika la Elbit, mkandarasi mkuu wa kijeshi wa utawala wa Israeli. Afisa mkuu wa fedha wa Itochu, Tsuyoshi Hachimura, alitangaza katika mkutano na waandishi wa habari kwamba kwa kuzingatia agizo la mahakama ya kimataifa ya haki mnamo Januari 26 na kwamba serikali ya Japan inaunga mkono jukumu la mahakama hii, tayari tumesimamisha shughuli mpya zinazohusiana na mapatano yetu na Elbit. Katika hatua sawa na hiyo, waziri wa mambo ya nje wa Uhispania Jose Manuel Albares alitangaza siku ya Jumanne kwamba Madrid ilisimamisha mauzo yote ya silaha kwa utawala wa Israeli tangu kuanza kwa vita vya Israeli dhidi ya Gaza mnamo Oktoba 7. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Uhispania ametaja jinsi wanajeshi katili wa utawala ghasibu wa Israeli walivyoshambulia kwa mabomu vituo, shule na hospitali za Umoja wa Mataifa katika ukanda wa Gaza unaozingirwa. Albares aidha amebainisha kuwa wanajeshi katili wa Kizayuni tayari wamewaua kwa umati zaidi ya Wapalestina 27,000 katika mashambulizi ya kikatili, ulipuaji wa mabomu na makombora huko Gaza katika kipindi cha miezi 4 iliyopita. Serikali ya eneo la Walonia kusini mwa Ubelgiji nayo imesimamisha kwa muda leseni 2 za kuuza silaha kwa utawala wa Kizayuni wa Israeli. Maafisa wa Walonia walisema uamuzi huo ulitokana na kuzorota kusikokubalika kwa hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Maafisa hao pia wanasema wamezingatia hukumu ya hivi majuzi ya ICJ ya kuiamuru Israeli kuepuka mauaji ya kimbari huko Gaza. Mahakama ya ICJ iliuamuru utawala wa Israeli tarehe 26 Januari kusitisha mauaji ya kimbari katika vita vyake vya miezi kadhaa dhidi ya Gaza. Kesi iliyowasilishwa na Afrika Kusini ICJ ilisema kuna ushahidi wa wazi kwamba utawala wa Kizayuni wa Israeli unatekeleza mauaji ya kimbari Gaza. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya Gaza, wa Palestina 27,585 wameuawa na 66,978 wamejeruhiwa na wanajeshi katili wa Kizayuni katika mauaji ya kimbari yanayoendelea Israeli huko Gaza. Kwingineko, OCHA yasema yamkini Israeli inatenda uhalifu wa kivita huko Rafah. Hatua yoyote ya utawala wa Israeli ya kuendeleza uvamizi wake kamili wa Gaza hadi katika mji wa kusini wa Rafah wenye msongamano mkubwa wa watu inaweza kusababisha uhalifu wa kivita ambao lazima uzuiwe kwa gharama yoyote. Hayo ni kwa mujibu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA. Akizungumza na waandishi wa habari huko Geneva, Uswizi, msemaji wa OCHA Jens amesema, sisi kama Umoja wa Mataifa Na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa tunaweza kushuhudia na tunaweza kuweka wazi kile ambacho sheria inasema. Chini ya sheria ya kimataifa ya kibinadamu, ulipuaji wa mabomu katika maeneo yenye watu wengi unaweza kuwa uhalifu wa kivita. Hatua hiyo inafuatia kuripoti kuongezeka kwa mashambulizi katika mkoa wa Rafah siku ya Jumapili na Jumatatu. Wakati huo huo, maelfu ya watu wa Gaza wanaendelea kumiminika mjini Rafah, wakiwemo wengi waliokimbia mapigano makali huko Khan Yunis. Matokeo ya msururu huo wa watu ni kwamba idadi ya watu wa Rafah imeongezeka mara 5 tangu utawala wa Israeli uanzishe vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina huko Gaza mnamo tarehe 7 Oktoba 2023. Jens Laerke anasema, nataka ieleweke wazi, kuongezeka kwa uhasama huko Rafah katika hali hii kunaweza kusababisha idadi kubwa ya raia kupoteza maisha yao na lazima tufanye kila linalowezekana kuzuia hilo. Wapalestina zaidi ya 27,000 wameuawa shahidi na wengine zaidi ya 67,000 wamejeruhiwa tangu utawala wa Kizayuni uanzishe vita dhidi ya ukanda wa Gaza mwezi Oktoba, huku asilimia 85 ya wakazi wa eneo hilo wapatao milioni 2.3 wakibaki bila makazi. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko, Wapalestina 13 wameuawa kutokana na mashambulizi ya anga ya Israeli katika mji wa Gaza, kituo cha television cha Al Jazeera kimeripoti. Kulingana na kituo hicho cha TV, watu hawa walikuwa wakitembea kutafuta maji, wengine kadhaa walijeruhiwa na kupelekwa kwenye hospitali ya Al Ahli. Kwenye update nyingine ni kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema Moscow haiepushi juhudi zozote za kusaidia mateka katika Mashariki ya Kati na juhudi hizi zinaleta matokeo. Anasema kufuatia kuongezeka kwa hali katika Mashariki ya Kati, Urusi imekuwa ikifanya yote iwezayo kusaidia watu ambao wamezuiliwa. Alisema katika mkutano na Rabi mkuu wa Urusi Berel Lazar na rais wa shirikisho la jumuiya ya Kiyahudi la Urusi Alexandra Boroda. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi inafanya kazi kupitia mrengo wa kisiasa wa Hamas, Putin alisema, na kwa ujumla kuna matokeo fulani. Rais alisisitiza kuwa Urusi inawasaidia sio tu raia wake bali pia wageni. Kwa kweli tunalipa kipaumbele kwa raia wa Urusi, lakini sio kwao tu, bali pia kwa raia wa nchi zingine, haswa wazee na familia zao ambao walinusurika kwenye Holocaust. Matokeo fulani tayari yameonekana, lakini ninaelewa, najua kwamba juhudi hizi zinahitaji kuendelezwa, Putin alisema. Tunafanya hivi na ningependa kujadili maelezo ya kazi hii na wewe. Vile vile inaelezwa kwamba sharti kuu katika mpango wowote wa utekaji nyara kati ya Israeli na vuguvugu la Hamas la Palestina lazima liwe usitishaji vita wa mara moja katika ukanda wa Gaza. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Vershinin anasema jambo kuu sasa ni kile ambacho rais wetu Vladimir Putin amesema tangu mwanzo. Ni muhimu kuhakikisha usitishaji wa mapigano mara moja huko Gaza. Hili ndio sharti kuu la kuokoa watu, kupata ufikiaji usiozuiliwa ili kuwapa idadi ya watu misaada ya kibinadamu, pamoja na kuunda mazingira ya kuanza tena mchakato wa kisiasa ambayo inaweza kusababisha utekelezaji wa suluhisho la serikali mbili. Mwanadiplomasia huyo mkuu alisema katika jibu la swali sawia. Wakati huo huo, Vershinin aliita mchakato wa kupata mpango mpya ni mgumu sana. Mwishoni mwa mwezi wa Januari, wawakilishi wa Marekani, Misri, Israeli na Qatar walikutana mjini Paris na kutayarisha muhtasari wa makubaliano mapya kati ya Hamas na Israeli ambayo yanatoa fursa kubadilishana taratibu za mateka wanaoshikiliwa na wafuasi wenye itikadi kali kwa wafungwa wa Kipalestina, kusitisha mapigano na utoaji wa misaada ya kibinadamu huko Gaza. Vile vile, Israeli inakubali tu ushindi kamili katika ukanda wa Gaza ambayo ni suala la miezi michache. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu anasema, tunaelekea kupata ushindi kamili. Ushindi huo tayari upo ndani ya uwezo wetu, utapatikana hivi karibuni. Sio suala la miaka au miongo, ni suala la miezi michache, alisema wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Wakati hayo Netanyahu akieleza. Kwingineko ni kwamba idadi ya vifo katika ukanda wa Gaza kutokana na mashambulizi ya Israeli imepita 27,700 huku zaidi ya watu 67,000 wakipata majeraha, Wizara ya Afya eneo hilo la Palestina imeripoti. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, katika muda wa saa 24 zilizopita, kutokana na hatua za Israeli katika ukanda wa Gaza, watu 123 wameuawa, 169 wamejeruhiwa. Taarifa hiyo inasisitiza kwamba miili mingi bado imesalia chini ya vifusi na barabarani, ambapo wafanyakazi wa ambulance na wawakilishi wa ulinzi wa raia hawawezi kuwafikia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.